Nicholas Wambua, na kama alivyokujuza ni kuwa mamia ya wanafunzi ambao wako nyumbani kwa sasa ambao ni wasichana wamepachikwa mimba za mapema, huku vijana wengi wakijihusisha na masuala ya uhalifu katika jamii. Lakini je, swali ambalo tunajiuliza ni wakati ambapo sasa wanafunzi watalazimika kuanzia sasa kukaa zaidi ya miezi 5 nyumbani kabla ya kurejea shuleni mwezi Januari mwaka ujao, ni watafanya nini wakiwa nyumbani na pengine kujiepusha na mambo haya katika jamii wafanye nini, na wazazi jukumu lao ni lipi? Tunaungana naye Bwana Daniel Juma ambaye ni mkurugenzi mkuu katika shirika hili la Global Peace Foundation, na tuwasiliane zaidi kuhusiana na hili. Karibu sana Bwana Daniel kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante sana Bwana Wambua.
Na pengine Daniel, kwa kuanza tu ni mapokezi yako ya tangazo la Wizara ya Elimu kwamba shule zitafunguliwa mwezi Januari lilikuwa vipi?
Asante sana. Vile unavyojua hii janga la corona imelazimisha sana tuzingatie sana ile wanaita umbali wa kijamii, ile wanaita kizungu social distance. Na vile unavyojua umbali wa kijamii ni ngumu sana kuzingatiwa hasa na watoto ambao ndio wengi ambao wanaenda shule. Na ndio maana nafikiri waziri wa elimu baada ya kushirikiana na wadau wengine wa elimu na Wizara ya Afya aliamua kusongesha mbele siku za kufunguliwa kwa mashule. Sisi kama wadau wa elimu na sana sana wazazi ndio sana sana wako na wako na nini, wako na huzuni sana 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 na pia wanafunzi. Kuna wanafunzi ambaye walikuwa wanatarajia watafanya mtihani mwaka huu, na kuna wale wazazi ambao wameendelea kufundisha watoto wao katika njia za mtandao, na wengi walikuwa wanatarajia kwamba pengine shule zitafunguliwa Septemba, lakini sasa vile waziri ametangaza mpaka mwaka ujao, sisi kama wazazi na wadau hatuna budi bali kufuatilia hiyo, kubaliana na vile waziri amesema.
Na bila shaka Bwana Daniel, changamoto kunradhi ambayo iko sasa katika jamii ni watoto kusalia nyumbani kwa muda mrefu, wengi wanatumika kimapenzi na watu. Tumeona idadi kubwa sana wasichana wamepata mimba za mapema. Je, ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayatendeki katika jamii?
Asante sana. Kwanza mi ningependa kupongeza sana Mheshimiwa Rais juzi vile alivyotangaza wito makusudi ya kulinda jamii na sana sana kutetea msichana, mtoto msichana. Vile nimesikia kwenye mtandao, watoto wengi sana wamepewa mimba za mapema, na wale ambao wamefanya hayo, of course, wengine wanasema ni vijana kama hawa, wengine pia wanasema ni wale ambao wanaishi na hawa watoto. Kwa hivyo mimi ningetoa wito sana sana kwa jamii, kazi ya sana sana elimu ya kitabia ile tunaita character education. Hii ni jukumu la wazazi, hii ni jukumu la familia, na sana sana familia ndio iko na uwezo na iko na, kwa sababu wao ndio wanaishi na hao watoto, wako na uwezo, wako na jukumu kulinda watoto wao. So kila mzazi ako na jukumu kuhakikisha kwamba msichana wake, watoto wake wamefundishwa nidhamu. Juu nidhamu, elimu ya nidhamu sio kitu ambayo utawachia walimu. Walimu wanajaribu saa zile watoto wako shule, lakini watoto wakirudi shule, ni jukumu la wazazi na ni jukumu la jamii nzima kuhakikisha kwamba watoto hawajiingizi kwa maswala ya mapenzi, maswala ya uhalifu na vitu kama hizo.
Naam, Daniel, wazazi kujihusisha sana pamoja na jamii kuhakikisha kwamba watoto wajihusishe na mambo ambayo hayafai katika jamii, lakini watafanya hilo vipi?
Sasa wewe kama ni mzazi, wewe hawa watoto ni wako. Mtoto akizaliwa kwa nyumba, vile tunasemanga sisi kwa Global Peace tunasema kwamba amani huanzia nyumbani, na ile ambayo husababisha kutokuwa na amani Huwanga ni utovu wa nidhamu. Na utovu wa nidhamu, yule mtu wa kwanza ambaye inafaa afundishe mtoto kuwa na nidhamu ni mzazi. So vile wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa hata ukimpeleka mtoto shule na hujamfundisha nidhamu, kama bado anakuwa basi itakuwa ni shida. Kwa hivyo mimi wito wangu ni kwamba kila mzazi usiwachilie watoto. Kazi ya kufundisha mtoto nidhamu, kazi ya kuhakikisha kwamba umeongea na msichana wako nyumbani, umwongee ili wajue, wasichana wajue hatari za kujihusisha na masuala ya mapenzi ya mapema. Hiyo ni kazi ya mzazi. Juu hawa wasichana usipoanza kuwafunza mapema, watafundishwa na marafiki zao, watafundishwa na majirani, na ndio unapata wanakuwa na mimba za mapema.
Na bila shaka ni changamoto kwa wazazi wengi ambao hawana uhusiano mwema na watoto wao, na sio wakati unazungumzia swala la kimapenzi, ni jambo la mzazi pengine kuzungumza na mtoto moja kwa moja, kumwelimisha mengi zaidi kuhusiana na hatari za kujihusisha na mambo haya mapema. Je, unadhani kwamba wazazi wengi wanachukua jukumu hili?
Wazazi wengi hawachukui jukumu hilo. Wazazi wengi sana sana wamewaachilia watoto wao kugundua hizi maneno kwenye mtandaoni. Kwa siku hizi unaona vile sasa watoto wengi wanaingia kwenye mtandao, unapata kwamba hata msichana kwenda kwa mwezi anajigundua mwenyewe kwenye mtandao ama anaambiwa na marafiki zao. Mimi naonelea kwamba ni mzazi, yeah, sana sana mama. Mama lazima awe na uhusiano wa karibu na mtoto wake wa msichana. Amfundishe hatari, amfundishe kwamba juu mapenzi sio mbaya. Mapenzi imeumbwa na Mungu. Na mapenzi ni hiyo chombo ambayo mtoto hata atatumia akishakuwa na ndoa, kupata watoto. Kwa hivyo ni jukumu la mama kufundisha msichana wake ajue kwamba hizo chombo amepewa sio za kutumiwa leo. Hizo chombo amepewa zile ajilinde nazo, akimaliza shule, akipata kazi, atatumia hizo chombo kwenye ndoa yake.
Naam, na Daniel, hebu niruhusu kidogo tupate sauti za vijana kutoka shirika moja la Sauti Sasa ambao walizungumza awali na kutoa sauti zao kuhusiana na masuala mbalimbali katika jamii na yanayowakumba sana wao kama vijana, na hasa wakati huu wa virusi vya korona. Hebu tuwasikize.
Therefore, as young people and signatories of this statement, through the launch of the Sauti Sasa Voices report, these are our call to actions. Expansion of the sexuality education curriculum currently being developed and reviewed by the Kenya Institute of Curriculum Development into the broader community construct and promote ownership among parents, guardians, religious leaders, and older peers by orienting them and spread the message of sexual responsibility among adolescents. More investment in advocating against harmful cultural practices, including female genital mutilation, early marriages and beading that have contributed to high rates of teenage pregnancy in a number of regions and have proven to be detrimental to the girl child development. Investment in robust protection of adolescents facing any form of gender-based violence by implementing clear structures for reporting, profiling, and documenting sexual and gender-based violence at the community level, prioritizing and accelerating court cases on child defilement and waiving all fees related to the same. Finally, our last call to action, a reduction in the rates of transactional sex. Start by making sanitary towels available at no cost for our young girls in and out of school.
So one of the things that I will say I've encountered with young girls, me being one of them who got pregnant, mine I will say I was naive at that time. And some of them are naive also. They don't know, they don't have information on sexual reproductive health. They don't know if they will get pregnant. They know if they have sex, they will get pregnant, but they don't see themselves. It's like Josephine with her own, maybe the size of her body, she thinks she can't get pregnant. She's just enjoying it. So we have issues like peer pressure. We have issues like being in the informal settlement. You ask for something in this duration kwanza ya COVID.
And then your mom tells you sina, and your friends are getting it. It's easier for you to go to your boyfriend and get it at an easy cost of just having sex. So those are the things that are happening. And we will want to ask everyone to just be frank and any information on sexual reproductive health, may we call it the way it is, because we find even if it is CSE in schools, they marinate it to be like, let's abstain. And surely these teenagers were in school. They were not just at homes. So they were in school. So let's not marinate it and cover it up as something, like sugarcoat it as something which just abstain. Let's do it in another angle that it's age appropriate and it will help everyone at there.
Actually, what I can say the cause is that we are all responsible. Because as young girls, it's not that we want to be pregnant. It's just that we are not taught on the ways in which we can make ourselves be protective. Like, wewe kama, you have a sister, right? Do you go and tell her, when you reach this age, just make sure when a boys approach you, you should do A, B, C, and D. So in my sense is that we as people, we are all responsible. Don't blame the girl child, don't blame the boy child. So I believe that we should all empower both genders. You see? So if we empower both, I believe we can all be in a good position to say that we are able to combat.
Naam, Daniel, unamsikia yule msichana wa mwisho pale akisema kwamba ni jukumu la kila mtu, awe ni msichana, ni mvulana, mzazi, wote katika jamii wanafaa kuhusika katika hivi vita na kuelimisha wote wanafunzi kujiweka vizuri wakati huu.
Ya, nimekubaliana naye. Ni jukumu la kila mtu na sana sana tusiongelee tu mtoto wa msichana. Nasema kwamba kama uko na watoto na pia uko na, kama mimi niko na msichana na niko na mvulana, saa zile unafundisha msichana pia lazima ufundishe mvulana pia awe anakuwa akiheshimu wasichana. Pia lazima wavulana wafundishwe kwamba wewe mwenyewe ukijihusisha na mapenzi ya mapema na msichana wa mwenzie, lazima ujue kwamba wewe ndio utalinda huyo mtoto. Jukumu la kununua chakula, kununua diapers, kuelimisha huyo mtoto itakuwa ni yako, kwa sababu na ndio maana wewe kama ni kijana na unajua hauna kazi, unajua bado haujamaliza shule, wewe unahatarisha maisha yako ya kusucceed kimaisha kwa kujihusisha na mapenzi ya mapema. Na ndio maana mimi nakubaliana na huyu msichana, nasema kwamba saa zile tunaongea na wasichana, saa zile tunaelimisha wasichana, pia wale ambao wako na wavulana pia wafundishe watoto wao. Na sana sana nataka kuongea juu hata leo nimesikia kwamba sana sana machifu, ma assistant chifu, machifu, kuna wale wa mlango wanajua zile shida ambazo ziko sana sana mashinani. Wanajua kuna mimba za mapema, kunajua kuna wale wazee ambao wameoa wasichana ambao bado wako umri ndogo. Wao wanajua hizi na mbona wanaficha hizi maneno? Kwa hivyo ni jukumu la machifu na assistant chifu, serikali ya mikoa kujua kwamba wakijua kuna mzee, kuna watu ambao wamenajisi wasichana, hawa watu lazima washikwe na wapatiwe ile punishment ambayo inahitajika.
Na, lakini Daniel, katika mojawapo ya taarifa ambayo tumeifanya siku ya leo ni kuwa walimu watatu wametiwa mbaroni kwa kuwapachika mimba wasichana katika mojawapo ya kaunti hapa nchini. Je, hawa walimu wanafaa kuwa wanawalinda hawa watoto, lakini badala yake wanageuka kuwa maadui wao. Je, unaiona vipi hiyo?
Hiyo ni inasikitisha sana. Wewe kama mzazi unapeleka mtoto wako shuleni ukidhani kwamba mwalimu atamfundisha, alafu sasa ni mwalimu ambaye tena mgeuke yule mtoto.
Naam.
Ni kama yule wanasemanga yule ambaye analinda mbuzi, ya, ndio sasa anageukia mbuzi.
Anawachinja.
Yeah, ni tabia mbaya sana na sana sana mimi wito wangu sana ni kwa wale wahusika, sana sana ma unions wa walimu. Juu sasa hao ma unions ndio sana sana huwa wanatetea walimu kama hawa. Na ndio maana mimi nilisema kama wadau wa elimu, wenye wale ambao wanahusika kwa maneno ya elimu lazima wawe na ile inaitwa self regulation. Walimu wenyewe Wawe na jukumu ya kutoa wale walimu wenye tabia mbaya. Kama unajua kama kuna walimu ambaye hakuna tabia mbaya, hakuna historia mbaya, badala ya kusema kungoja TSC itawatoa kazi, walimu wenyewe wanasema nyinyi, wewe ni mwalimu lakini umefanya tabia mbaya, kwa hivyo sasa haufai kuwa mwalimu. Mimi huwa nasema kwamba kazi ya ualimu ndio kazi ya muhimu sana kushinda kazi yoyote. Juu mwalimu ndio anafundisha kila mtu, hata madaktari anapita kwa mkono ya mwalimu, hata uwe lawyer unapita kwa mkono wa mwalimu, hata uwe mwanasiasa unapita kwa mkono wa mwalimu. Kwa hivyo wito wangu kwa serikali ni kwamba wale ambao wanaandikwa kwa walimu wasiwe tu wale ambao wamefail shule, wale walikuwa wamepata anataka kuwa lawyer alafu hakupata zile mask, alafu anaenda anakuwa mwalimu. Tuwe sana tunaangalia mwalimu ni mtu wa aina gani, ni mwalimu gani ambaye unamtuma kukaa na kufundisha watoto wao. Sasa kama unachukua tu wale ma untrained teachers, kuna wale ambaye hata hawajapita, hawana hiyo qualifications na wanaenda wanakuwa walimu. Hawa ndio wanajihusisha na maneno kama haya.
Na Daniel, na pengine tunaelekea kumaliza, pengine watoto na wanafunzi wakati huu wa corona wanapokaa nyumbani, ni mambo yapi pengine wanafaa kujifunza kufanya wakiwa pale nyumbani kuhakikisha kwamba pengine hawana ule muda wa kujihusisha na masuala kama haya katika jamii?
Mimi naona kwamba hii janga la corona imepatia sana sana watoto fursa ya kuwa wabunifu. Na mimi nimeona kuna ubunifu, kuna vumbuzi wingi sana ambazo zimekuja. Innovation sana sana nimeona Ministry of Youth wamekuja na projects, ku encourage youths kuwa wabunifu. Sa ukienda pia kwa mtandao kuna vitu inaitwa coding, huh? Coding, instead ya hawa kujihusisha na maneno mabaya, wanaweza kujifundisha kama coding, wanaweza kufundisha maneno ya kutengeneza website au wanaweza hata saa hizi serikali imekuja na hii program ya kazi mtaani, kama mtoto badala ya kukaa kwa nyumba, uenda ujihusishe na kazi ya mtaani. Na sana sana kijamii. Mimi naona kwamba pia katika jamii naonanga kwa nyumba yangu sana, naona bibi yangu na watoto wanajifundisha sana sasa upishi. Sasa bibi yangu anafundisha watoto wangu kupika, wanakuwa na pia maneno ya kinidhamu. Hii ni fursa sana sana kwa wazazi kufundisha watoto wao vile unaweza kuwa na nidhamu, kuheshimu baba yako, kuheshimu ndugu na dada yako na kuheshimu majirani. So ni fursa mzuri sana kwa wazazi kupatia watoto sana sana elimu ya kitabia na pia ubunifu.
Naam, na Daniel, mwisho kabisa sasa tukifunga, pengine Global Peace Foundation, nyinyi katika swala hili mnachangia vipi katika jamii na masuala gani mengine ambayo mnajihusisha nayo katika kuhakikisha kwamba jamii imeweza kudumisha ile nidhamu na kujiweka katika njia inayofaa?
Sisi kama taasisi ya Global Peace Foundation tunaamini kwamba amani huanzia nyumbani. Na tunaamini kwamba kama jamii haina amani, nchi haiwezi kuwa na amani. Na vile rais alisema juzi kwamba jamii ndio makadirio ya nchi. Yeah? Rais alisema the family is the projection of the state. Sasa kama familia iko na shida, society haiwezi kuwa na amani na pia nchi haiwezi kuwa na amani. So ndio maana ile programs tunafanya kazi na mashule sana sana ma high school kuhakikisha kwamba tuko na hiyo elimu ya kitabia na pia tunahasisha, tunazingatia sana masomo ya ubunifu. Tunafanya kazi na mashule za sekondari, tumeweka zile vitu tunaitwa LEAP Hubs ambayo ni spaces ambayo wale watoto wabunifu wanaweza ingia kwa hizo ma spaces na wajifundishe kuwa na uvumbuzi ambayo inaweza kuwasaidia wakati wamemaliza shule.
Naam. Naam, asante sana Daniel Juma, mkurugenzi mkuu wa shirika hili la Global Peace Foundation, tukizungumzia swala hili la wanafunzi kusalia nyumbani wakati huu wa corona. Nasema ni asante sana kwako Juma na wale wote ambao wamejiunga nasi siku ya leo kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Mimi naitwa Nicholas Wambua, mtazamaji. Kwa sasa basi natamatisha taarifa zetu za leo mashinani na kuaga na kutakia wikendi ya kufana. Mola akitujalia tutapatana tena siku ya Jumatatu mwendo wa saa 5 kwenye taarifa za leo mashinani.